Wa fedha tayari tumeshapokea kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 1,658,578,351 na senti 84 ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zimegawanyika katika maeneo manne. Tunayo miradi ya afya na usafi wa mazingira ambayo ina jumla ya shilingi milioni 281 na laki tano, lakini tunao mradi wa boresha afya, uboreshaji wa afya kwa tozo ambao tunao shilingi milioni 500 ambazo mradi unatekelezwa ujenzi wa kituo cha afya Makuro. Lakini tulipokea pia fedha kwa ajili ya kampeni ya Uviko 19 jumla ya shilingi milioni 77. Lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa theater, mochwari pamoja na wodi mbili za wagonjwa jumla ya shilingi milioni 800.
Lengo la mradi ni kupokea kiasi cha shilingi milioni 500. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021 tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 250 kwa awamu ya kwanza, lengo ikiwa ni kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara pamoja na kichomea taka. Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2021 kazi ya ujenzi zilianza rasmi kwa fedha za awamu ya kwanza ikiwa ni kujenga jengo la wagonjwa wa nje, maana yake OPD, maabara na kichomea taka. Changamoto za ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upatikanaji wa maji kwa kata yetu ya Makuro ni wa shida, kwani kijiji cha Makuro hakina maji na miundombinu yote tegemewa ya maji imeharibika, hivyo inawalazimu wananchi kutumia mikokoteni ya ng'ombe kuleta maji. Pia miundombinu ya barabara ni mibovu, kupelekea gari zinazoleta vifaa kukwama wakati mwingine.
Nimemruhusu mkurugenzi aseme fedha ambazo zimekuja hapa kwenye halmashauri kwenye sekta ya afya. Amesema ni 1.6 billion ambazo zimekuja hapa. Ziko kwenye kituo cha afya hiki, lakini ziko kwenye hospitali yetu ya wilaya pale ambako tunajenga ICU, lakini na maeneo mbalimbali tunaendelea kuweka fedha. Hii kazi inayojengwa ya vituo vya afya haijengwi tu hapa halmashauri ya Singida, inajengwa katika mkoa mzima. Juzi nimeanza ziara, nimekuta fedha kama hizo zinajenga vituo kule Iramba, vituo vya afya, zinajenga vituo vya afya viwili hapa Mkalama nilikuwa jana. Kwa hiyo mkoa mzima kuna vituo 15 ambavyo vinajengwa kwa wakati mmoja, kwa mwaka mmoja, yani vyote viko kwenye kazi serikali mkoa.